Yatupasa suala kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binaa utaipata kwa himma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, amani ya Allah iwe kwenu. Vipi hali zenu? Bila shaka natumai mwazima wa afya kabisa. Mashallah, na kuamkieni kwa salamu ya amani. Amani ya Allah izidi kuwa kwenu. Mi jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, na kuomba au nikuombe usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na comment. Insha Allah mambo yaweze kuwa mazuri. Lakini usisahau kwamba chaneli yetu hii inahusiana na mambo ya kiruhaniyati. Basi insha Allah pata kujua mengi zaidi kupitia chaneli hii yapendwa kabisa, kila kitu kiweze kuwa sawa. Bado tukiwa tunaendelea na mwendelezo wa chuo chetu, darasa zetu, jinsi ya kuweza kutambua siku, masaa ya siku hiyo, lakini na kazi zake. Naam, karibu na tuweze kuwa pamoja. Nirudie tu niseme kwamba hili jambo ni jambo muhimu sana kwa wewe mtabibu ambaye unajishughulisha na kitabu, yani dawa ambayo unaitumia wewe, ukiongezea na kitabu, wallahi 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 inakuwa ni kitu hatari sana. Lakini kitabu chenyewe kinakuwa na kanuni. Usipende kutumia kitabu bila kutambua manazil ya nyakati mahsusi juu ya hilo unalolifanya. Basi katika clip iliyopita, video iliyopita, tulielezea siku ya Jumamosi na kazi zake mlolongo kwa ujumla kuanzia saa 1 asubuhi mpaka 12 jioni. Lakini kukumbusha kwamba siku katika, kwa mujibu wa kitabu, kwa mujibu wa kazi zetu za kiruhania kitiba, siku huanza saa 1 asubuhi mwisho saa 12 jioni. Kuanzia saa 1 jioni na kuendelea, basi hizo nyakati nyingine na ni namna na usimamizi mwingine kabisa. Leo insha Allah tunazungumza siku ya Jumamosi, ya Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi mpaka 12 jioni. Twende sambamba. Kwanza kabisa saa 1 asubuhi, saa 1 asubuhi siku ya Jumapili, basi ni saa ya kulipa madeni. Ni saa ya kulipa madeni. Basi unahitaji kufanya jambo la deni, muamala, kurejesha muamala wa watu, basi saa hiyo saa 1 asubuhi ni saa nzuri sana katika hilo jambo. Lakini kwa wazee wa mizinga, basi muda huo ndio muda wa kurejesha mizinga, yani lugha tu mizinga na kusudia deni, yani hivyo. Lakini saa 2 asubuhi siku ya Jumapili ni saa ya kutafuta mchumba. Kwa mfano mathalan unahitaji kutafuta mchumba, yani na kuweza kumuoa au kuonana au kuoana, basi unahitaji kutengeneza kombe au azima ya kutembea nayo kwa mtu ambaye anatafuta mchumba, basi andika na itengeneze wakati huo saa 2 asubuhi. Lakini saa 3 asubuhi siku ya Jumapili ni saa ya kufuatilia utakacho utapata insha Allah. Muda huu kama kuna kitu nakifuatilia katika process mbalimbali labda za kikazi na nini na nini, unatafuta kazi, ajira, unatafuta si kitu gani, yani katika muundo kama huo, basi saa 3 asubuhi siku ya Jumapili, basi ukifanya hivyo, ukitafuta katika wakati huo utafanikiwa. Lakini saa 4 asubuhi, saa 4 siku hii ya Jumapili ni saa nzuri sana, saa ya kutafuta, ya kufanya mambo mazuri mazuri tu, yote utafanikiwa. Nataka niandike matarasimu ya mapenzi, ninataka kupatanisha baina waliogombana, ninataka niende kwa mtu labda niende nikaongee naye kuhusu jambo zuri, kupanga mipango fulani, yani wahalu kadhalika kama hivyo. Lakini saa 5 siku hii ya Jumapili ni saa 5 ni hii ni saa ya nuksi au kufarakanisha, muda huu, muda mbaya wa nuksi. Lakini saa 6 ni saa ya kufanya biashara, mambo ya biashara. Unahitaji kuosha, kutengeneza dawa za biashara, basi saa 6 mchana siku hii ya Jumapili. Lakini saa 7 ni saa ya mapambano, saa ya vita hiyo.
Unahitaji labda kutengeneza kombola, basi yani vita, ni kuingia mzigoni katika mapambano, kupambana, basi muda huu wa saa 7 ni saa ambayo inahusiana na hilo jambo. Lakini saa 8 ni saa ya kinga, unahitaji kufanya kinga, kutengeneza kinga labda ya mwili, ya nyumba, kinga zote unazoona wewe, basi saa yake siku hii ni saa 8 mchana. Ile saa ya saa 9 ni saa ya kuoga dawa, dawa zote zile ambazo zinazohusiana na kusafisha mapenzi, lakini na mapenzi kwa ujumla, saa 9. Na saa 10 ni saa ya mapenzi tu. Saa 11 ni saa ya kutafuta mchumba vile vile kama tulivyoelezea katika saa ile ya kwanza kabisa, saa ya kwanza. Kwa saa 11 saa ya kutafuta mchumba, na saa 12 ni saa ya kufanya dawa ya miti au kutengeneza dawa yoyote ya miti, basi utafanikiwa. Na pia dawa za miti zina nyakati, unaweza katika kutengeneza ukatengeneza dawa yako katika wakati huu, dawa inakuwa na ajabu ajabu, inakuwa mujarrab, yani dawa inakuwa sar'ul ijaba, mashallah. Saa hii ya saa 12 dawa ya kufanya au kutengeneza dawa za miti, utafanikiwa. Mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Namba zangu za simu ni 0765323307. Kama utakuwa hujaelewa basi utaniuliza kupitia namba hiyo hapo WhatsApp. Lakini pia nikukumbushe usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare na kucomment video. Lakini pia nikukumbushe kwamba bado mafuta yetu ya ajabu, fimbo ya mashaitani, hii dawa ipo na mashallah, dawa inafanya vizuri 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 sana. Ni dawa ambayo unaiweza kuichanganya katika dawa zako nyingine, dawa hiyo ikawa na nguvu pia za ajabu biidhnillah. Lakini pia dawa yetu ya Shifa Asili ipo na ni dawa pia mashallah, zinasambaa na zinaenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ukihitaji basi nitafute pia kwa namba yangu hiyo, basi utaletewa popote pale ulipo. Kwa maoni, ushauri na mambo mengine mengi kushauriana, basi inshallah tafutane tu na tuzidi kushauriana, kwani sote ni wanadamu, hakuna mkamilifu isipokuwa mkamilifu ni Allah Rahman. Ila tu Allah Allah, jamani, tumche sana Allah, tumwogope sana Allah tabaraka wa taala, kwa kupitia hizi fadhila zake tuweze tuwe kuzitumia vizuri katika namna ambayo anaridhia Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Amani yake Allah izidi kuwa nanyi.